Tena.
Amen.
Utaishi tena.
Amina.
Hebu wacha tusikie ushuhuda wa huyu baba.
Ungemwona huyu mtoto kwa kweli aunge ameni. Lakini kwa saa hizi nashukuru Mwenyezi Mungu vile amemlinda mpaka kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu, madaktari walisema haiwezekani, lakini tulimwamini Mwenyezi Mungu mpaka ikawezekana. Ni yeye tu. Mungu awabariki wote, sababu kumtumania Mwenyezi Mungu ni kitu ya maana sana. Kesho naenda huko, kuna picha walipiga, tuende tuone matokeo inasema nini. Lakini madaktari walisema ningoje tu siku yake ya kufika. Na nikasema daktari,
Sio ya kufika, sema ya kufa.
ndio hiyo sasa. Lakini daktari tu alifunza tu kutibu, lakini si kuponya. So hiyo tu ni kumweka tu kwa hali ya maombi, anaendelea vizuri. Yeah.
Uliona huyu mtoto? Ulienda kumuona?
Nafikiri kwa hii kanisa yote mimi niliona huyu mtoto. Wacha nitoe shukrani zangu kwa Mungu ni kumwambia asante. Nataka nikwambie wewe uko hapa, Mungu anaweza. Huyu mtoto wakati nilikuwa napigiwa simu, nilipigiwa simu na huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Masi, ndio tulikuwa tumeanza kanisa nao. Wale hawanijui wamepigiwa, wamepewa namba, ni mimi yule anaitwa Apostle ni Samuel. Nilipopigiwa simu sikuwa namjua, huwa mimi napenda kusaidia mtu kwa sababu nimeitwa ili nisaidie walio kwenye shida. Nilipokuwa naongea na huyu baba, kaniambia nimepewa namba na Masi. Tukaongea, akaniambia mtoto wangu ana shida, yuko Kenyatta. Lakini katika hali tunaongea nasikia Mungu akiniambia roho ya mtoto imechukuliwa na tayari wamepakisha tu siku ya kummaliza ni adui. Amekuwa akiinuka kinyume na familia hii, na mauti, madhabahu ya mauti imejengwa hapo. Napenda kutii Mungu. Mungu akaniambia toka, nenda kimbia mpaka Kenyatta uokoe roho ya huyo mtoto kuirudisha. Nikatoka, sijui ilikuwaje, nikamwambia maombi yangu kwa simu hayatakusaidia. Nasikia roho wa Bwana akiniambia mahali imefikia, nahitaji nionane na huyo mtoto. Hivyo tukaorganize, ikawa siku ya kwenda. Siku hiyo tunaenda kwa sababu mapepo ya kule na wale wachawi walikuwa na nguvu nyingi. Hata mimi walitaka kuniharibu. Mara hiyo natoka, nimetoka kwa nyumba, simu yangu inakataa kupiga. Tunatafutana na huyu. Tunapitana, niko nimesimama hapo na yeye hapa, lakini hanioni. Mimi simuoni. Tukatafutana, hiyo siku ikaenda hivyo, hatukuenda. Huyu mtoto wangu anaitwa Ani, alikuwa apotee siku hiyo. Mtoto alipotea. Nilikuja kustuka amefika hapa na yeye anaomba Mungu amsaidie asipotee kwa sababu kuwa jua hii njia. Akaenda akafika akakutana na huyu mama. Akinitafuta, ajui mahali anaenda. Shetani anataka achanganye ili tusiokoe huyu. Lakini nikasema kesho yake naenda bado. Tukaamka tukafika huko, nilipata mtoto huyu ako na hali mbaya. Tumbo lake alikuwa hivi, alikuwa na tumbo inafika hapa. Alikuwa na miguu imefura sana. Wakati huo nilikuwa nimefika hapo, alikuwa amewekewa oxygen. Mtoto alikuwa ongei na hawezi, alikuwa na ema. Na madaktari walikuwa wametoa majibu wakisema msisumbue mama akienda kutafuta kama mtoto analia anasema amechoka. Wanasema huyo mtoto mahali amefikia sijui ni nini ako nayo, ako stage ya 4, stage 5. Kwa hivyo kanza hawezi pona huyo mtoto, mnasubiria tu dakika. Mimi nikamwamini Mungu. Nilipoenda pale nilimwambia Mungu, wewe unaponya. Madaktari wanatibu lakini hawaponyi, wewe ndio unaiponya. Lakini mimi nileta uponyaji kutoka mbinguni. Nikaambia watu waliokuwa pale, amini Mungu tuombe. Nikamwekea mkono, nikamguza, nikaambia mama yake hakuwa, nikaambia wale walikuwa, Nimerudisha uhai wa huyu mtoto na nikaomba Mungu nikamwambia mtoto huyu awe na uzima jinsi alivyoniambia.
Amen.
Nashindwa kuelewa, tumekuwa tukiomba, ilichukua muda hata wiki nzima, naambia mama yake kwa sababu wanakuja kutafuta hiyo roho ya mtoto saa 7 ya usiku, na yenyewe wakawa hiyo inafika saa 7 kama sijui nini ilikuwa inatendeka. Nikamwambia mama yake hatujuani, mimi hakunilipa, hakuna kitu hata credit. Wakati mwingine nilikuwa na anapiga inaisha nampigia. Nilikuwa naelewa hiyo hali Kenyatta ni pesa. Ninajua Mungu anabariki. Situmikii mtu kwa sababu ya pesa. Natumikia Mungu anayeweza. Nikawa namuombea zaidi ya wiki mzima, saa 8, saa 7 ya usiku nikaombea huyo mtoto saa 7, na tunaongea na yule yuko hapo. Yule anaenda kukaa na yeye, anapewa namba yangu. Kwa hivyo tulichukua muda kuomba nikidai uhai wa huyu mtoto. Wakikuja kumchukua, walikuwepo wanawake wawili na mwanaume mmoja. Wakikuja kumchukua, nawaambia piga simu, naomba leo nashindwa kuelewa kwamba yule mtoto niliyoona ndiye huyu.
Amen. Hallelujah.
Hata ikiwa amemfanyia operation hali yoyote, simama tu kwa Mungu, leta mtoto huyu. Inawezekana hapa mahali mmefika Mungu anawajaribu. Kama mnaweza muweka mikononi mwa Mungu huyu mtoto, mmoja amtumikie Mungu. Na ningekuwa wewe pale mahali unaishi si mbali mpaka hapa.
Amen.
Mungu kukupa uhai wa mtoto wako angekufa. Kwa sababu hata hivyo kuna mauti kwa familia yako. Wewe simama ili usifunge mauti kuingia kwako. Mtoto huyu kama anatembea leo na ile tumbo haiko tena, hii ni kidogo. Alikuwa na tumbo inafika hapa na miguu yake ilikuwa imefura. Leo Yesu amemponya.
Amen.
Hebu tusalimie. Sema Bwana Yesu asifiwe. Anaongea. Anaongea. Hebu mwambie aseme Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimie dadi.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umemuona Mungu?
Hallelujah.
Kwa miujiza yote nimeona hilo nasemaga inafanyika. Huo ndio muujiza.
Amen. Hallelujah.
Madaktari wanaweza wakasema itawezekana. Wewe uliye na magonjwa unaona kwamba imefika mwisho, bado hujafika mwisho. Yesu ataanzia hapo.
Amen.
Kwa hivyo mtoto huyu sasa ndiye ametoka hospitalini. Kwa hivyo saa hii ni mtoto wa miezi 2. Sababu sasa amepata uzima tena.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Kitu kikubwa, hata ukiletea Mungu gari, hata ukinipa saa hii pesa, hazitasaidia. Pea Yesu roho yako.
Amen.
Uokoke, umtumikie Mungu. Dini haitatuchukua, tulikuwepo wanadini wakali. Lakini tulipoona Mungu anayebadilisha, anayeshinda wachawi walikuwa wanatufuatilia, tulisimama na huyo Mungu kwa sababu yeye ndiye mfalme wa wafalme.
Amen.
Nashukuru Mungu. Bwana akubariki.
Hallelujah. Amen.
Nitawaombea.